Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.
Mpapai ni moja ya miti ya matunda inayopandwa kwa wingi sana duniani kote. Tunda lake, mbegu zake na majani yake yamekuwa yakitumika kwa tiba asili kutibu matatizo mbalimbali ya kiafya. Tafiti zilizofanywa maabara na kwa wanyama mbalimbali ziligundua kuwa majani ya mpapai yana virutubisho muhimu kwa afya. Na faida hizo unaweza kuzipata kwa kunywa chai iliyoandaliwa kwa majani ya mpapai au kwa kutengeneza juisi ya majani hayo. Hizi ni faida za majani ya mti wa mpapai. Tiba ya homa ya dengue. Dengue ni moja ya magonjwa ya mlipuko hatari sana na husambazwa na mbu. Ikiwa umehisi au umegundua kuwa umepata homa ya dengue, unashauriwa kutumia juisi ya majani ya mpapai. Majani hayo yamegundulika kuwa na uwezo wa kuongeza uzalishaji wa seli visahani za damu ambazo hushambuliwa sana na virusi hivyo vya dengue. Husaidia kutibu magonjwa sugu ya ini. Tafiti zimeonyesha kuwa juisi ya majani ya mpapai husaidia kusafisha ini, pia kutibu magonjwa sugu mbalimbali ya ini na ugonjwa wa manjano. Tiba ya maumivu ya hedhi. Kama unasumbuliwa na maumivu makali chini ya kitovu wakati wa hedhi, juisi ya majani ya mpapai husaidia kupunguza maumivu hayo. Unaweza kujaribu tiba hii kwa kuchukua jani moja la mpapai, changanya chumvi na ukwaju kwenye glasi moja ya maji na yachemshe. Tiba ya malaria. Kwa sababu ya uwepo wa kirutubisho cha setojenin kinachopatikana kwenye majani ya mpapai, husaidia kuzuia magonjwa hatari kama vile malaria na dengue. Husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Majani ya mpapai husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Hivyo majani hayo yanaweza kuwa na msaada kwa wagonjwa wa kisukari. Husaidia mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Majani ya mpapai yana nyuzi lishe ambazo kwa kiwango kikubwa yanasaidia mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Pia husaidia kutibu matatizo ya tumbo kujaa gesi, tumbo kunguruma na kiungulia. Husaidia ukuaji wa nywele. Kama unafuga nywele na unapenda zikue vizuri bila shida yoyote, majani ya mpapai yanaweza kuwa msaada kwako. Kupaka majani ya mpapai yaliyosagwa au juisi ya majani ya mpapai kichwani huzifanya nywele kukua vizuri na kuimarisha afya ya ngozi ya kichwa. Huimarisha afya ya ngozi. Majani ya mpapai ukiyatumia kwa kunywa au kwa kuyapaka kwenye ngozi husaidia kufanya ngozi kuwa laini, safi na kuwa na muonekano wa kijana hata kama umri umeenda sana. Kinga dhidi ya saratani. Katika uwanja wa tiba asili, wazee wetu walikuwa wakitumia majani ya mpapai kutibu na kukinga mwili dhidi ya baadhi ya saratani. Ila bado tafiti za kisasa zinahitajika kuthibitisha uwezo huo. Husaidia kuondoa maumivu na uvimbe mwilini. Majani ya mpapai yameonekana kuwa na msaada wa kuondoa maumivu na uvimbe kwenye mwili ambao haswa husababishwa na allergy au kuumwa na wadudu. Pia huondoa maumivu ya homa.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.